Sana. Ninajua kuna vikundi vingi sana vimekuja kwa ajili ya kuimba hapa. Inawezekana hamkupata muda wa kunitumbuiza, lakini nyimbo zenu ninazithamini sana, ninazipenda, ninaziheshimu. Ninawashukuru sana kwa burudani zote hizo ambazo mmeimba, mpaka hata huyu za nani Zuchu, mimi ninazisikilizaga, mpaka hata ile ya Manimo ya switi kitunguu huwa naisikiliza, japo hiyo hajawahi kuisikiliza. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, nawapenda, tuendelee kushikamana, tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu, tuchape kazi, tushiriki vizuri katika uchaguzi, tusibaguane, tupendane wote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na mimi nawapenda sana. Mungu wabariki wana Kisarawe wote. Mungu ibariki miradi ya maji pamoja na watendaji wa DAWASA. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na mradi tayari nimesha kuzindua. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa TOT, simameni tumwage kwa pamoja Mheshimiwa Rais na tumwambie asante sana. Kisarawe oye! Sasa Mheshimiwa Rais, wana Kisarawe wanakushukuru kupitia TOT.
Zikiongozwa na Rais John Magufuli ni za kupigiwa mfano Tanzania, Afrika na duniani kote.
Mheshimiwa Rais.
Kazi zinazofanywa na awamu ya tano zikiongozwa na Rais John Magufuli ni za kupigiwa mfano Tanzania, Afrika na duniani kote. Uchumi wa nchi umeimarika.
Mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama matangazo ya moja kwa moja. Rais Dr. John Magufuli amemaliza hotuba yake sekunde chache tu zilizopita, na hii ni ishara kwamba anaondoka sasa katika eneo hili, kuashiria kwamba shughuli imemalizika rasmi mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Umekuwa ukifuatilia matangazo haya tangu yalipoanza, na uzinduzi wa mradi wa maji wa Kibamba Kisarawe ulifanyika katika eneo jingine kidogo tofauti na hili eneo la Mnarani, na hapa shughuli nyingine zote zimekuja kuendelea hapa katika viwanja vya shule ya msingi hapa. Na mengi yamezungumzwa katika hotuba yake. Awali kulitanguliwa pia na salamu za viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria hapa katika hafla hii. Rais Dr. John Magufuli wakati akizungumza katika hotuba yake amezungumza kuhusu swala la umeme, akitoa maagizo kwamba zile nguzo ambazo zimepita na hazijafanyiwa kazi mpaka sasa zinapaswa zifanyiwe kazi ili umeme ufike majumbani kwa watu, kwa sababu ndio hasa kusudi la serikali ya awamu ya tano kuhakikisha raia wanapata umeme vile inavyopaswa. Rais Dr. John Magufuli huyo akiondoka hapa wakati akicheza kidogo na Tanzania One Theatre Toti anapiga ngoma, ni kitu ambacho huwa anakipenda sana akiwa katika shughuli mbalimbali. Kwa upande wa burudani ni mpiga ngoma mashuhuri kweli kweli, kama unavyoweza kuona leo amebarikiwa kuja kupiga ngoma hapa, na kwa kutazama tu unaweza kuona kwamba ana uwezo wa kupiga ngoma kwa umahiri kabisa. Hem, nikuache kidogo usikie kidogo, alafu utaendelea kukuambia mawili matatu.
Sote tuna imani na rais wetu jamaa, sote tuna imani na kiongozi wetu jamaa, tunampenda, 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 tunampenda.
JPM, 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 JPM.
Ai, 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 ai.
Tanzania, Tanzania inogile mama, John Pombe, chapa kazi, tuko pamoja nawe.
Eti rais wetu, rais wetu John Magufuli, John Magufuli, rais wetu, rais wetu John Magufuli, John Magufuli, Ilani ya chama, ilani ya chama, ilani ya chama, ilani ya chama, rais wetu,
Huyu hapa, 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 huyu hapa. Inatekelezwa, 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 inatekelezwa. Huyu hapa,
Msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC1, Rais Dr. John Magufuli amemaliza pale kupiga ngoma, anaendelea kuondoka akiwaga Tanzania One Theatre TOT ama TOT akiwa anacheza.